As I'm talking to you, nadhani ni close to 100 limeshaisha. Sisi kwa nini tuko nyuma na mlipaji ni yule ni serikali? Lubogo, shida ni nini? Au nani ananijibu?
Wanataka kujibu mkandarasi na.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, kama nilivyosema mwanzo, sisi tulianza mazungumzo na serikali kuu kupitia Wizara ya Fedha toka Julai mwaka jana, namna gani ya kuweza kupata hela kufanya finishing ya haya majengo, kwa sababu mfumo tulikuwa nao wa hiyo alisema IPC, alisema mwenzangu, hauwezi kupata fedha za kuweza kufanya hivi vitu kwa sababu glasi inatoka nje, hizo frame
Wale wengine wamefanyaje?
hatujui walifanyaje, kwa sababu wao wale ni private company, sisi ni kampuni ya serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu, wale wao walifanya nini sisi hatujui, lakini sisi tulianza na rekodi zipo, lini tulianza mazungumzo na serikali kuu kupitia kwa Wizara ya Fedha kuomba tupate special advance kwa ajili ya kuweza kufanya haya kufanya hizi finishing.
Okay, sasa waziri mkuu ameelekeza tuhamie kwenye jengo hili tarehe 1 Januari. Litakuwa tayari?
Kama tulivyosema tume revise hii lengo letu sisi ni tumalize Januari hili jengo.
Ndio tutaingia Januari, yani ndio swali langu, kwa sababu mambo ya revise na nini na nini, maelekezo ya waziri mkuu ni kwamba Januari watu wote tuingie kwenye majengo mapya. Ndio nauliza tutaweza kuingia kwenye jengo hili Januari? Tuko asilimia 69, close to 70, bado asilimia 30.
69
Tumebakiza miezi miwili, si ndio hivyo? Tena sio tena miwili yenyewe hata umebakia mwezi wa 11 na mwezi wa 12 kujumlisha siku ngapi hizi za mwezi wa 10?
mitatu.
Miwili na nusu imebakia. Sio mitatu. Tutamaliza asilimia 30 zilizobaki?
Kiukweli hapa Mheshimiwa Katibu Mkuu hapa tumejiminya kadiri iwezekanavyo. Hii itaenda mpaka mwisho wa mwezi wa kwanza.
Hapana, hatuwezi kwenda kinyume na maelekezo ya waziri mkuu. Sasa naomba mbadilishe mfumo wenu wa kufanya kazi.
Sawa mkuu.
Jengo hili sasa lifanyike kazi usiku na mchana.
Na mchana
Umeme upo, vijana wa kufanya kazi wapo, vifaa wewe mwenyewe umesema vimekuja, fedha mmepewa fedha zaidi ya nusu,
tunao wengi tu, ndio 65%
asilimia 65 ndio, na fedha zingine zipo mtapewa, na umeambiwa mmeshapewa kibali na serikali cha kwenda kukopa. Kwa hiyo hakuna kisingizio.
kwa ukweli.
Ninachoomba mkandarasi, sawa, ni serikali mwenzetu, mkandarasi mwelekezi consultant ni serikali mwenzetu. Tusipakane matope kwenye serikali kwamba hatuwezi kusimamia miradi. Kazi hii ifanyike usiku na mchana. Mimi niko Mtumba hapa muda wote. Haya majengo ambayo zimepewa kampuni za Kichina wanafanya kazi muda wote. Mimi ninatoka ofisini hapa kila siku saa 4, saa 3 usiku. Nikitoka pale nikipita majengo ambayo kazi inafanywa na wakandarasi wa Kichina, unakuta kazi inaendelea. Lakini kule ambako tunafanya sisi wenyewe kazi hatufanyiki. Sasa mimi naomba kwenye jengo hili tubadilike. Sasa hivi mimi nitakachokifanya nikitoka ofisini nitakuwa nakuja kupita hapa. Na mimi huwa natoka ofisini saa 3 usiku. Nitakuwa nakuja napita hapa nione kama kazi zinaendelea. Sawa jamani?
Sawa mheshimiwa.
Kazi zifanyike usiku na mchana. Maelekezo ya waziri mkuu hayana mjadala. Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema tarehe 1 Januari tuhamie. Hii ya kwenu mnayotaka tuhamie mwishoni mwa Januari manake ni kuvunja maelekezo ya waziri mkuu. Na mimi siko tayari hapa kuvunja maelekezo ya bosi wangu. Bahati nzuri na nyinyi wenyewe hamtakiwi mvunje maelekezo ya waziri mkuu. Sasa kama nyinyi mna mbavu za kwenda kumwambia waziri mkuu haitakuwa tarehe 1, itakuwa tarehe mwisho wa mwezi. Kafanyeni nyinyi, mimi siwezi kufanya. Mimi nataka kazi iishe kwa wakati. Kwa hivyo nategemea kuanzia leo nianze kuona hapa kazi zinafanyika usiku na mchana. Kwa sababu kama pesa zipo, vijana wako tayari kufanya kazi. Mkishinda niambieni mimi niwasaidie kutangaza kwamba jamani kuna kazi kule kwenye jengo la Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ya kufanya usiku na mchana. Watakuja hapo watajaa, wenyewe mtawashindwa. Lakini kama vifaa vipo, pesa zipo, na nyinyi wenyewe mpo tena, wote mko very energetic vijana wenzangu, na mko na shirika ambalo lina sifa kubwa, National Housing, eh? Hatuna sababu ya kuchelewa. Mimi naomba, mimi nimekuja leo kuambia kitu kimoja tu, extension ya muda hapana. Sawa jamani?
Sawa mheshimiwa.
Sawa kakangu?
Nakuelewa.
Extension ya muda hakuna.
Na mimi nimekuja kusema hivyo na ni maelekezo ya waziri mkuu, sio maneno yangu.